Sisi wana Arusha na serikali wilayani Arusha tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ametufurahisha sana katika swala la kupandisha mishahara ya wafanyakazi au watumishi wa serikali hadi kufika asilimia 23.3. Mimi binafsi nikiwa pia mtumishi wa serikali, ninaamini nyongeza hii pia ya mishahara binafsi inanigusa na wafanyakazi wenzangu pia inawagusa. Kwa namna ya pekee tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwanza haikutarajiwa, lakini pili, hata ukiangalia nchi za Afrika Mashariki na ya Kati hakuna ongezeko lenye kiwango kinachoweza kufika asilimia 23. Tunampongeza Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana yeye na serikali kwa ujumla, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Fedha na kamati ile ambayo imemshauri Mheshimiwa Rais kuhusiana na nyongeza ya mishahara. Sisi wafanyakazi tunafurahi, tumeridhika, lakini pia tunaendelea kumuunga mkono rais wetu katika jambo zuri la namna hii. Lakini pia Mheshimiwa Rais amezungumza na kutoa msimamo kuhusiana na swala la mafao ya wastaafu, ambapo wafanyakazi kilio chao kikubwa ilikuwa ni juu ya lump sum wanaoipata baada ya kustaafu kwao. Mtakumbuka kwamba kulikuwa na mjadala mkubwa sana ambapo lump sum ilikuwa awamu iliyopita inazungumzwa asilimia 15. Lakini Mheshimiwa Rais amesikia kilio cha wafanyakazi na sasa lump sum itafika asilimia 33. Kwa hiyo sisi tunampongeza kwa kuwajali wafanyakazi, lakini pia watumishi wote wa nchi hii. Tunaamini kabisa nia njema ambayo Mheshimiwa Rais anayo inaweza ikapelekea kurudisha na kuongeza zaidi morali ya wafanyakazi wetu nchini. Kwa hiyo nikiwa kama mkuu wa wilaya ya Arusha, mambo makubwa Mheshimiwa Rais ameshayamaliza. Sasa wito wangu kwa jiji la Arusha, kwa mkurugenzi wa jiji la Arusha, lakini pia kwa maafisa utumishi wote wa jiji la Arusha, nao pia kumaliza changamoto ndogo ndogo ambazo watumishi wanakabiliana nazo. Extra duty watumishi wetu waweze kupata kwa wakati, on call allowance kwa manesi na kwa wauguzi ziweze kutolewa kwa wakati. Lakini hata swala la upandishaji wa madaraja kusiwe na changamoto za hapa na pale. Tunawataka maafisa utumishi sasa, kama Mheshimiwa Rais ameweza kumaliza tatizo kubwa, kilio cha muda mrefu zaidi ya miaka 7 tunalia nyongeza ya mishahara, ameweza kumaliza kuongezwa kwa lump sum kutoka asilimia 15 hadi 33 wakati wa kustaafu, wakati wa kupata mafao. Sasa maafisa utumishi na mkurugenzi wa jiji tusimame imara kuhakikisha kwamba changamoto ndogo ndogo zinazowakabili watumishi wa jiji wa serikali nazo zinapatiwa majibu kwa wakati. Lakini mwisho niseme katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa ametoa maelekezo kwa viongozi wa ngazi mbalimbali kuyasema mafanikio ambayo serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais Samia yanaonekana. Kwa hiyo tumepokea maelekezo yake na tutaendelea kuyatekeleza maelekezo yake. Tutaendelea na utoaji wa taarifa za maendeleo, utekelezaji wa ilani kwa wananchi wa maeneo yetu, lakini pia tutaongeza kasi ya kutoa taarifa hizo kwa umma ili taifa na umma na Watanzania na dunia kwa ujumla waweze kufahamu mambo mazuri ambayo serikali ya awamu ya 6 na rais wetu anayafanya.
Mama amekuwa muwazi sana, ukimwangalia kwenye namna alivyokuwa anakokotoa tuongezea asilimia 23, kachukua namna ya uchumi wa nchi unavyokwenda, madhara tuliyopata kwenye corona, akagundua tumepigika sana pale katikati, tunahitajiwa tuongezewe pakubwa. Tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba sisi kama watumishi tutamuunga mkono, sisi kama watumishi tutaongeza kufanya kazi kwa sababu tumegundua anatupenda sana, na hili tuwaombe tu labda kwenye jamii, sio itokee sasa waendelee kuongeza bei kwa vile sisi tumeongezewa kipato. Hapana, tutakuwa tunamkwaza tena mama. Cha kufanya wakubali zile tunazozipata tuzifanyie manunuzi ya kawaida na maisha mengine yaendelee na uchumi uchangamke. Kwa hiyo kwa kuongeza kwake uchumi unaenda kuchangamka kwenye nchi yetu.
Jambo kubwa alilolifanya jana Hakika sisi kazi yetu kubwa ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwenda kuongeza ongezeko la asilimia 23.3 katika mishahara ya watumishi ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyoahidi kwamba itakwenda kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kupitia ongezeko lile ambalo ni takriban trilioni 2 kuongezeka ndani ya mwezi katika mzunguko wetu wa uchumi, itaongeza hali bora na maisha bora kwa kila mwananchi ndani ya nchi hii.